Saseni Wakenya wenzangu, ninawasalimia mkiwa Saudi. Mimi ni Carolina Koth. Nilikuwa nimeenda kazi Saudi Arabia. Mahali nilienda kazi, nilipata mdosi mzuri, lakini kukaa na yeye 3 months akabadilika, akasema anitaki, ananirudisha kwa ofisi. Nikamwambia kama unitaki nirudishe kwetu. Akasema nirudishe kwetu. Nikamwambia nirudishe kwa ofisi kwa basi, akakataa. Nikakaakaa hapa, akaniambia nifikirie, ndio nikapata simu, nikaongea na Clara, nikamwambia nisaidie juu huyo baba ananitesa. Ikabidi nikae hapo, vile alisikia nimeongea na simu na watu wangu, nimecommunicate na kila mtu, akaninyang'anya kila kitu. Ikabidi nikae hapo, kukaa hapo, akaniambia ananirudisha kwa ofisi. Vile alinirudisha kwa ofisi, hakunirudisha kwa ofisi, alienda kuniuza. Kuniuza mimi nikakataa. Ni ofisi hata sijui au watu sikuwa nawajua, ni wanaume watatu. Ananiambia hiyo ni ofisi na kuna ofisi nyingine Saudi Arabia. Mimi nikakataa. Nikamwambia hapana, kama unitaki nipeleke tu kwa ofisi yetu, mimi niende na amani, kwa sababu nilikuja kwako na amani. Akakataa, akaniambia hakuna mahali naenda, narudi kwake. Kando gari tukarudi kwake na akaninyang'anya pesa yote. Ikabidi nirudi, nikaona ninyenyekee, ninyenyekee tu nifanye kazi. Sikutaka mambo mengi. Nikajaribu lakini nikashindwa. Akaanza kunitesa. Mambo mingi nimepitia, kufungwa, nateswa na sweat, nakosa kitu kula. Mpaka nikaomba tu Mungu tu anisaidie juu mahali nilikuwa nimefika, nikaambia tu Mungu sasa, Mungu tu ndiye atatenda mambo yake, na Mungu kweli alitangulia, akanikataa, akabidi akaniamsha asubuhi, akaniambia ananirudisha Kenya. Nikarudi, nikapelekwa airport. Kwenda airport nimepitia mambo mingi, mambo mingi yenye siwezi taja, lakini nashukuru Mungu, muendelee kunionekania kwa maana alininyang'anya kila kitu, nilitiwa simu sina, pesa sina. Nikapandishwa ndege, nikakuja, nikapita baharini, fika baharini tena nikateswa kidogo. Nikukaa hivi, unakaa hivi, ukifanya hivi ni punishment nyingine, ukifanya hivi ni punishment nyingine. Sasa mimi nilivumilia tu mpaka Mungu akatangulia, nikapita hapo, nikafika Dubai. Mungu amenitangulia, nimefika Kenya, lakini sina chochote. Watoto wangu wanahitaji kuenda shule, sina any, nafaa kutafuta nyumba, sina pesa, niko tu kwa rafiki yangu, hata mahali niko hapa vile mnaniona hivi, niko kwa rafiki yangu. Nilienda nikaona watoto wangu mahali niliacha wako salama, wako wazima, nashukuru Mungu wako wazima. Pia mimi nimefika Kenya nikiwa mzima, nashukuru Mungu. Sasa ile kitu ningeomba wapenda wenzangu, Wakenya wenzangu, nilikuwa naomba usaidizi mahali mnaweza, saidie mahali tu mnaweza. Sina namna, sina namna. Na ile kitu ningewaomba, ninawatia nguvu wenye mnafanya kazi, tafadhali usikubali kuuzwa. Kwa maana mimi nilienda kuuzwa hata ofisi sijui, na wanasema ofisi yetu iliisha ni bank. Sasa ninaomba tu hata nyinyi msikubali kuuzwa kila mahali. Kama hakutaki mwambie akurudishe kwa ofisi, na kama iwezekani, hata afadhali ujilipie hiyo fare yenye alikata pesa yangu, akasema nimekata pesa yangu, amenilipia fare. Ndio nilikubali na nimerudi kwetu nikiwa salama. Nashukuru Mungu, nashukuru Clara mahali nilitoka, mahali niliingia, vile niliingia Saudi Arabia. Clara nilishika mkono vile nilienda jela, nilienda jela nikakaa huko 3 days, Clara akanitoa, nikarudi kwa ofisi nikakaa 2 month, 2 month kutoka Januari. Nilifanya January, February na mwezi wa pili 15 days, miezi 2 na siku 15. Kweli nilikaa huko miezi 2 na siku 15, nikarudi kwa ofisi, sikulipwa. Hao ofisi pia wakakatalia pesa yangu. Nikakaa, ikabidi niseme mimi sitaki kazi, narudi kwetu, mtoto wangu ni mgonjwa, ikabidi wanilipe hiyo pesa nikatumia watoto. Nikakaa hapo mwezi wa tatu, mwezi wa nne nikapata sponsor mwingine. Kupata sponsor mwingine ndio mahali mnasikia nilitoroka, nikaenda kwa polisi. Kwenda polisi, Clara akanisaidia tena, nikarudi kwa ofisi, nikakaa 4 days bila kula, na nashukuru Mungu niko mzima. Nikatafutiwa kazi hapa sasa mahali nilipata sasa tena maisha haikuwezekana. Nilijaribu kutafuta kazi ili niweze kufanya kazi lakini haikuwezekana. Sasa maisha ikanishinda, nimerudi kwetu, sina namna, sina chochote, sijawahi save. Maisha yangu ilikuwa tu hivi, na Clara amenisaidia mahali anaweza. Mshikilie Clara, Clara ni mama. Huyo ni malaika Mungu alimtuma atusaidie. Hata mahali niko hapa namshukuru, Mungu ampe uzima, Mungu ampe afya, Mungu aendelee kumlinda. Wenye mnaongea mkisema Clara ni mbaya, Clara ni mzuri. Clara alinisaidia wakati Carolina Luoch alipotea, ndio mimi nilikuwa naitwa Carolina Koth, ndio mimi. Mahali Clara alikuwa anasema nijitokeze niseme nilikuwa wapi. Nilikuwa jela, pia mimi nilikuwa jela na nikatolewa, Clara akanishughulikia, nikatoka nikarudi kwa ofisi. Nashukuru Mungu. Mimi ndio ule Carolina Koth nilikuwa Clara alikuwa anaongea kwa group. Namshukuru sana. Mumshikilie, huyo ni malaika Mungu alileta Saudi Arabia awasaidie, na muendelee kumshikilia, muendelee kumshika na mkono miwili na mtafaulu. Na muendelee kufanya kazi na bidii. Mungu atawalinda, Mungu atawabariki, atawabadilisha wadosi. Mimi ninajua hiyo kiatu nimepitia huko na ile mambo mnapitia huko nimepitia, ninaijua na nitaendelea kuwaombea. Mungu atawabariki, Mungu atawalinda. Clara, asante sana. Sina kitu ya kukupea bali tunakurudishia tu asante. Mungu akupe uzima na akupe afya. Asanteni wenzangu, Mungu akuwe pamoja nanyi na mtegemee Mungu kila wakati. Asanteni sana na mbarikiwe.